Yes, karibu Ayo TV pamoja na Millard Ayo, tunaripoti kutokea hapa Airport Julius Nyerere. Leo ni mapokezi ya Miss Universe 2025 aitwaye Naisai Yona ambaye alishinda mashindano hayo Miss, ilikuwa ni mwezi wa 8 tarehe 23, akapata nafasi Oktoba 30 kwenda nchi za nje Thailand kwenda kutuwakilisha. Sasa leo Novemba 25 anarudi hapa nchini na kama unavyoona hizo ni shamra shamra za kumpokea. Ana mengi ya kutuambia experience yake, amejifunza nini huko nchi za nje kwenye mashindano haya ya urembo. Karibu, mimi naitwa Steve na hii ni Ayo TV.
Asanteni sana kwa kufika. Mimi ni Millen Happiness Magese, National Director for Miss Universe Tanzania 2025, mwaka 2025. Leo tumeshuka kutoka Thailand. Kwanza ni washukuru. Kuna joto lakini mmejitahidi kufika hapa leo ili kuweza kutupokea. Kweli Tanzania sisi ni watu wenye upendo, sisi ni watu wakarimu, na ndio maana dunia Miss Universe imetutambua sisi kama the most beautiful people in the world, kwamba ukarimu wetu ambao Naisai ameubeba kwenda kwenye Miss Universe ile international kule Thailand final competition, amejitahidi sana, na leo tumefika hapa kwa ushindi mkubwa, na ambao ushindi huu umefika kwa wakati sahihi, kwamba dunia iendelee kutambua sisi ni wakarimu, sisi ni wamoja, sisi ni watu ambao tuna upendo, tuna hospitality yetu ni kubwa. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuja, na nafikiri mpaka sasa hivi kupitia platform hii ya Miss Universe Tanzania 2025 ambayo inaenda kabisa kwenye Miss Universe Organization, tumepata nafasi kubwa ambayo kwa kihistoria hii ni mara ya kwanza kabisa ambapo Miss Universe Organization imetoa hii award kwa dunia nzima na wale washiriki wote wanaotoka dunia nzima ambao kwa mwaka huu walikuwa washiriki 120. And Naisai kama Tanzania ameibuka kidedea kwamba Watanzania tumejulikana kwamba the most beautiful people in the world. So nawashukuru sana Tanzania. I hope hii award itawa encourage kwamba tuendelee kuweka ile amani, tuendelee kuweka ule ukarimu wetu. Dunia inatutambua na hii inatusaidia sisi sana kwamba nchi za duniani bado zinaona nafasi ya kuja Tanzania, na nchi hizi za duniani bado zinaona nafasi ya kuona na kufikiri Tanzania ni sehemu ambayo wanaweza kupata ukarimu, upendo na hospitality kwa ujumla. Napenda pia kuwashukuru government Tanzania government ambayo iko chini ya Mama Samia kupitia wizara yake ya Mali Asili na Utalii, Tanzania Tourist Board. Wao wametushika kuanzia tulivyoanza mashindano haya ya urembo wa Miss Universe Tanzania mpaka leo, wametushika sisi mkono kutusaidia kwa hali na mali kuweza kufikia hapa. Ila kwa special appreciation nataka kuwashukuru sana Watanzania. Mmejitahidi kupiga kura, tunawashukuru shukuru sana kwa sababu hiyo imeonyesha kwamba nyinyi bado ni wazalendo, sisi bado tunapendana, sisi bado ni wakarimu. Tunawashukuru shukuru sana.
Habari za mchana, kwa majina naitwa Naisai Yona na mimi ni Miss Universe Tanzania mwaka 2025 na mimi ni mshindi wa The Most Beautiful People Award kule Thailand at Miss Universe. Leo nimekuja hapa na cha kwanza nataka kumshukuru Mungu. Mimi ni Mkristo na najua kuwa hakuna kitu ambacho kinawezekana bila Mungu. So amenifikisha hatua hii na namshukuru sana. Nataka kumshukuru Madam Millen Happiness Magese. Asante kwa kuniamini. Asante for pouring into me. Umeniongeza, umenisaidia, umeniwezesha mpaka nimefika hatua hii na umenipa kila kitu ambacho nilikuwa nakihitaji mpaka niende Thailand kuwakilisha nchi yetu as Miss Universe Tanzania. Nataka kumshukuru my family. Thank you, mommy. Asante kwa kunisupport and kwa kunipa peace of mind. Mimi ni mama, nina mtoto na kumwacha wiki 3 inaweza kuwezekana tu by support. So namshukuru sana mamangu. I want to thank our sponsors so much. Asanteni sponsors wetu wote. Madam Millen amesema, asante kwa sponsors a few, lakini ningependa kuongeza tu kuwa kila kitu kinawezekana tukija pamoja. Na sponsors waliniamini and they poured into me From beginning of this journey mpaka tumefika hapa. Serikali yangu, asante for making this dream possible, and thank you so much TTB. From the beginning of the mission mpaka sasa hivi mlikuwa na mimi. Basata, Rush Trek, naamini kwa ukienda mbali, so nilisafiri mbali, Thailand ni masaa 16 na logistics, visa, kila kitu. Nilipata team nzuri sana ya Rush Trek Tours na ningewa implore please, kama mna safari za kwenda nje, ni kama ni kampuni, individual, contact Rush Trek, hawatakuangusha. Sijaangushwa. Nimefurahi sana kupata taji ya The Most Beautiful People Award. Nilivyoenda Thailand, nchi yangu ndo ilinipeleka pale. Na nilivyokuwa narudi, nimefurahi kuwa nimerudi na hiyo award kwa sababu sio tu ya Naisae Yona, ni ya Tanzania nzima. So this award ni ya zetu yote wote. Tanzanians, this is for you. We are the most beautiful people. Walivyokuwa na judge your criteria, walikuwa wanaangalia kweli watu walivyo na nchi yao ilivyo. Ndio, tulikuja pamoja, tulivote, lakini waliangalia characteristics ya Watanzania na tulishinda because sisi ni watu wazuri, tuna upendo, tunaishi pamoja kwa amani, na ninaomba tuendelee kuishi pamoja hivi hivi because dunia wanaiona, so sisi tunahitaji kuiona tena na tuendelee kuishi pamoja vizuri, please. Asanteni sana.
Sawa, umeishukuru platform lakini pia umemshukuru Mungu na umezungumza jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa.
So
Uka encourage warembo wengine ambao sasa hivi wanakutizama majumbani. Nafikiri hasa siri ya ushindi ukiachana na urembo uliokuwa nao hasa ni nini? Maandalizi gani uliyafanya mpaka ukashinda, na unawaambia nini ambao wenye ndoto wanahitaji kuwa kama wewe?
yes, siri ya ushindi ni Mungu. Kila siku nilikuwa namuomba Mungu na akaniongoza na akanibeba mpaka hapa. Hakuna siri nyingine. Na pia kama una ndoto lazima uipambanie. Mungu kwanza, na cha pili ni effort. Kila kitu ina require hard work. Mimi mtu ambaye nafanya kazi kwa bidii sana, na kama nina lengo lazima nimpe Mungu kwanza, alafu nitumie nguvu zangu zote nifikishe hilo lengo. So naamini kama wewe ni kijana na una ndoto yako, inawezekana, unaweza kufika, lakini mtangulize Mungu na fanya kazi kwa bidii. Pia kuwa na team na watu ambao wanakuamini ni kitu muhimu sana. Mimi singeweza kujipeleka Thailand na kuwakilisha nchi yangu nilivyoiwakilisha bila Milen Prever and Co Lifestyle. Mnaweza kuangalia kwenye mtandao, kila siku kulikuwa na update. Tulipata the best designers waliungana mikono na sisi. Tulipata support ya watu wengi sana. Madam Millen Happiness Magese, chochote nilichokuwa nakihitaji alinisaidia. Alikuwepo pia. So support ni muhimu sana. Nchi yetu, nimefurahi sana TTB and serikali yetu kwa sababu mliniaminia na mkaja na mimi, na kulikuwa na support nyingi niliyopata kutoka nyie. So ni support. Hatuwezi kufanya vitu wenyewe, lazima uwe na support kubwa, na nilipata hiyo support. Na yeah, ni support. Ni support na Mungu na effort.
Ameipeperusha bendera vizuri sana na Wizara ya Maliasili na Utalii, kwanza kuanzia kwenye national costume, vazi ambalo alilivaa la kitaifa ambalo lilikuwa linamuonesha nyuki, na nyuki ana mambo mengi sana ndani ya wizara. So Naisae ameitangaza Tanzania kwa ukubwa, ameitangaza kwa uzuri, lakini ameitangaza kwa kindness, yani ukarimu ambao sisi kama Watanzania tunajivunia sana. So sisi kama Bodi ya Utalii, chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, tunaahidi kabisa kwamba kama tulivyoanza na Naisae ndo vivyo hivyo tutaendelea naye katika kuendelea kutangaza utalii wa Tanzania, hasa kupitia aina zote zile za utalii. Tanzania tunajitahidi sana kudiversify inapokuja kwenye masuala ya products. Tunaingia kwenye michezo, lakini sasa hivi tunafanya kwenye urembo. Hawa wanaenda sehemu tofauti kutuwakilisha. Leo Naisae ametoka Thailand kutuwakilisha, ni kuiwakilisha nchi ya Tanzania. Na tumebeba kwa mara ya kwanza category imewekwa katika Miss Universe, lakini kwa mara ya kwanza Tanzania tumeibeba. Sio kwa bahati, ni kwa sababu Tanzania siku zote tumezoea kutengeneza historia inapokuja kwenye masuala ya vivutio na watu wake ambao ni wazuri na wakarimu. So sisi tunafurahi sana, asante sana Naisae, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Naisae by the way, na tunaahidi sisi kama Bodi ya Utalii kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Ephraim Mafulo mwenyewe na Wizara ya Maliasili na Utalii, sisi na wewe tuko pamoja. Tanzania yetu tutaendelea kuitangaza na kuifanya iendelee kujulikana kwa huo wema na huo ukarimu, ili wageni waendelee kuongezeka na kuingia zaidi Tanzania. Asante sana.
Asante.
Na